Niwahi shule.
Unawahi shule nini?
Bwana mtoto mimi nitachelewa.
Sasa kani mimi nimekwambia hapa tunakaa mwaka, si kitendo tu cha dakika 0.
Ah ah, siku nyingine.
Hata leo ni siku nyingine.
Ah ah, hapana, siku nyingine mimi nitakuja, mimi nachelewa.
Unakumbuka juzi umeniambiaje?
Ndio, nitakuja siku nyingine.
Ah, juzi wewe umeniambia ni siku nyingine.
Ndiyo, lakini mimi nachelewa shule.
Sasa sikia, leo ndo siku nyingine ambayo nilikuwa naisubiria kila siku.
Ah ah, hapana, siku nyingine mimi nitakuja.
Kwa hiyo unanipa kawaida au nitumie nguvu?
Sawa, usitumie nguvu.
Nafanya chap chap tu hata sichelewi, unajua. Yaani unajua mimi nimekuhesabia toka na kuona kule. Yaani nilivyokuona kwa mbali nikasema nakulia target. Kibonge wangu nje nimjaze kwenye 18. Ah, na kweli ulivyokuja nikasema hapa hapa. Yaani nimekunasa kama vile chap. Kama samaki kwenye mtego hivi nikasema he.
Kwenda huko. Kwanza niwe radhi, mimi si kibonge, ni kibonge mwepesi. Alafu mambo ya kusukumana sukumana mimi sipendi. Kuku wako maana tuamini. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekutamani vile.
Ah, na nilivyo na hamu na wewe. Unajua toka siku ile ulivyonipiga nikasema
Nilikumisi lakini.
Umenimiss sana wewe. Sasa leo mimi nitakupiga show bila kuangalia ile jumba ni nani anaona wala nini, au sio? Basta.
Unachelewa nini?
Hoi hoi.
Mwenyewe.
Kafungua mlango huko, kuna mtu anabisha.
Hodi. Mlihama hiyo.
Baba.
Mwanangu. Mpo.
Tupo.
Mama watoto. Jamani.
Chefu chefu.
Afu unaonekana una mimba wewe.
Hamna ba. Karibu.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Mimi utani wa kijinga sipendi. Nimeondoka hapa nina mwaka mzima. Siko hapa. Haya, nataka nijue kabla sijaingia ndani, nataka nijue hiyo mimba ni ya nani. Na wewe sikiliza. Wakati mama yako ananitajia hiyo mimba ni ya nani, na wewe nataka nijue hiyo mimba ni ya nani. Kwanza wewe ni mwanafunzi afu unabeba mimba.
Punguza jazba.
Ah, tulia. Takuumiza. Hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani?
Ni
Hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani? Ehe, na wewe? Njoo hapa nje.
Baba.
Ni ya nani? Shola, niambie hiyo mimba ni ya nani? Hebu niambie mimba ni ya nani?
Nakwambia na mimba ya kichwa.
Nendeni ndani, nenda ndani. Nenda ndani. Nendeni ndani, nenda ndani. Sawa, ungekula tu mtoto au ungekula mama yake. Yaani unakula wote. Kichwa. Kichwa. Haya basi, wale uwaache, unawabebesha na mimba. Yaani mama, mtoto. Yaani mama na mtoto. Ah, babake labda sio mimi. Ndugu yangu, nimeondoka mwaka mzima. Ila kichwa alichonifanyia mimi.
Fanyia nini?
Kichwa. Si unamjua kichwa hapo chini?
Si huyu huyu.
Huyu kichwa ndugu yangu alichonifanyia.
Ufanyaje tena?
Ndugu yangu, kala mke, kala mtoto. Hey! Na mpaka tunavyoongea hivi ni bora tu angekuwa kala. Kawabebesha mimba mke, kabebesha mtoto.
Ha! Yaani ina maana wewe kichwa huyu huyu ndio kafanya ujinga huo?
Kichwa huyu huyu kichwa.
Wewe una mtoto mmoja, ina maana kichwa kwenye familia yako sasa hivi atakuwa na watoto wawili. Ah, hizo dharau ndugu yangu. Hizo ni dharau.
Yaani hata nimekosa mudi ya kuingia ndani na sijui nafanyaje, sijui namwanzia wapi na nampataje huyu kichwa.
Kwa hiyo hata akili moja haiji tumfanyaje yule jamaa.
Mimi ninavyokuambia hapa sielewi chochote, nimetoka kwenye madili yangu narudi nyumbani nakutana na mambo ya kichwa haya. Sielewi naanzia wapi naishia wapi, ndio maana nimekutafuta wewe.
Hiyo inaitwa hiyo kizungu wanaita family disgregation. Yaani unyanyasaji na ukandamizaji wa familia. Sasa mimi na wazo moja. Hilo ni swala dogo sana kwangu. Wewe niachie mimi.
Utamaliza?
Wewe niachie mimi. Si kichwa huyu huyu.
Kichwa huyu
mjinga mjinga yule. Wewe niachie mimi. Sisi hapa da tuna miaka 10. Wewe niachie mimi. Mtoto mdogo hawezi kunisumbua.
Basi sawa ndugu yangu, fanya kweli sasa.
Wewe niachie mimi.
Fanya kweli.
Hawezi kufanya discrimination. Leo umeakanyaga leo.
Leo
Wewe si ukiona madera tu. Kaa chini wewe.
Tulia. Tulia. Wewe si umeanza umetembea na mke wangu. Umetembea na mtoto wangu. Umempa mimba.
Mwanafunzi.
Leo lazima mshike huko. Wewe unaenda kuozea jela wewe.
Umenishika mkono unanijua. Wewe kijana.
Huyu anaozea jela huyu.
Shika mkono.
No, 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 no.